Tunashukuru sana na hawa sio ma brothers tu.
Ndio.
Umeelewa, huyu akizuia cheki mzigo hautoki ujue.
Okay.
Ya huyu anaitwa Mohamed Ghalib, yeye ni future president naweza kusema wa GSM.
Okay.
Umeelewa, yeye ndo first born wa Mr. GSM. Kwa hiyo kikubwa zaidi, na tuko hapa pia na Mohamed Ali, na yeye future CEO.
Okay. Sawa.
Wala bwana. Lakini kikubwa zaidi tunachoweza kusema ni kwamba kama tunavyojitahidi kuwepo kila mahara, kwa sababu unaona kama GSM Home iko sasa hivi mpaka Dodoma, tuna mpango wa kwenda Mwanza, Arusha, umeelewa, na Kenya, Uganda, kila sehemu.
Yeah, sure.
Lakini tukianzia kwa hili ambalo lilotuleta hapa leo ni kwamba unajua ukanda huu watu wengi walikuwa wengine, kuna wengine siku hizi hawataki kwenda sijui Mlimani City ahangaike, au mwingine aende town, unakuta yeye movement zake zinaishia tu huku huku. Kwa hiyo tunachojaribu ni kumfuata mteja alipo, na ukiangalia kweli hili duka liko Masaki na vitu vyake vina hadhi ya kimasaki Masaki na Oyster Bay. Kwa hiyo kwa wateja wetu hatusemi kwamba mtu ambaye ana hadhi hatakiwi kuja duka hili. Uzuri wetu ni kwamba duka hili la Mikocheni pamoja na la Salamanda Tower Town na pamoja la Mlimani City na Pugu Road, yote furniture utakazozipata hapa na kwingine pia unaweza kuzipata, lakini tunachofanya kwamba kuwasogezea wateja wengine karibu. Unajua kama huku unakuta kuna raia wengine wa kigeni hawajui maeneo vizuri, lakini akipita hapa anaona
Okay.
kumbe mzigo unaweza kupata hapa hapa jirani. Hili duka tumejaribu kulitengeneza pia likae kiposh posh kama watu wenyewe wa Masaki.
Young CEO, nataka nisikie neno moja kutoka kwako, mmejipanga vipi kuendana na kasi ya kibiashara sasa hivi? Tunajua maduka ya furniture yako mengi.
Kwa ufupi, kusema ukweli, tumekuja tunawaletea bidhaa wananchi na tupo tayari kufurahisha wananchi.
Okay.
Karibuni.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.